Ndio hii. Nataka muzumu hii kitu asome mzuri. Na hii si yangu. Ni government hospital. Eh? Hii pesa ngapi daiwa mtoto wa miaka 10? Miezi 10 na miaka 10. Miezi 10 hii ni bill nadaiwa. Na mnasema serikali inatusaidia. Unasaidia wanyonge wapi hapo? Okay. Mimi kwa majina naitwa Shadrack Okiro, mkaaji wa hapa Nakuru Town West, nyumbani mashambani Busia, Teso South. Mimi maisha yenyewe najaribu kulia kwa huyu president, Mr. President. Kweli mimi nilikuwa supporter wako A to Z, na siwezi kukulete down, siwezi leo kukuruka. Vile unakuanga man of your word, be a man of your word. Ulisema utatafutia hao watu kazi. Kweli Menengai ama hizi kampuni hao Wahindi walikukosea mahali ama kuna mahali wamefanya makosa. Jaribu kulegeza kamba. Watu wenye hao Wahindi wamebeba ni wengi sana. Na wakisema sasa wanafunga hapa, sijui watu wataenda wapi. Hata hii wizi itaongezeka, Mr. President. Tafadhali legeza kamba, wachane huyo raia afanye juu kombla ilibeba watu wengi. Ukiangalia kombla ya hapa Nakuru, ya ile Njoro iko Njoro huko, ya hapa hii Menengai iko hapa. Okay. Kampuni huyu jamaa amebeba watu zaidi ya 3 5000. Hao watu zaidi kuachilia, hii kampuni imefungwa, wataenda wapi Mr. President? La pili, gharama yenyewe ya maisha iko juu sana. Pesa sasa hii hatuna, circulation ya pesa yenyewe hakuna. Hata ile ajira ndogo ndogo ulikuwa umepea vijana hapa, mulitoa. Hiyo serikali nyingine hata wewe ulikuwa ndani. Hiyo pesa ilikuwa wapi yenye ulikuwa unapea ajira cohorts? Hiyo pesa ilienda wapi? Ya kazi mtaani ya kuna inaitwa cohort, si ndio? Hiyo kazi ilikuwa hapa mpaka Busia yote, hiyo kazi niliyoona. Hiyo kazi ilienda wapi? Hiyo government ilikuwa inatoa hii pesa wapi na yako imeshindwa kutoa hii pesa? Kwa nini? Rudisha hawa vijana kazi, waache kunyonga nyonga watu. Juzi hii kazi ilikuwa hapa, hata hii visa za uhalifu haikuwa mingi. Mwache kukimbiza wa mama wa chang'aa, saa yote chang'aa, chifu hapo kwa chang'aa, polisi hapo kwa chang'aa, wananyanyasa watu zaidi. Shika ule mtu wa chang'aa mwenye amepeana watu wakakunywa chang'aa wakakufa, huyo shika yeye, hukumu kabisa. Sababu sisi wengine, mtu kama mimi nimesomea hata chang'aa hiyo. Kwetu Western hakuna mtu ambaye kunywa chang'aa akakufa. Watu kupea au machifu na polisi hapa mapea marupurupu mingi kupitia hii chang'aa. Kukimbiza wamama, watu wanavunjikia huko, wakiwashika 2000, 1200 uko nayo yako ya unga umepeana, umeenda kunywa chang'aa ya 40. Mr. President, Mr. Gachagua, hiyo sio kazi ulichaguliwa kufanya, pigana na chang'aa. Na sisi tunaendelea kuumia hapa na manjaa, kazi yenyewe hatuna. Mr. President, ulisema utatupea kazi. Mimi mwenyewe nilikusupport. Badala mimi ndio nitafute, hata mimi uniite State House uniambie bwana unataka namna gani, unaita yule mtu hata kukusupport, ndio unapea post. Hatuona alikusupport hata siku moja. Hii watu wamekuja wote wa karibu na yeye State House hapo, si muongea na huyu wakina Simbarati hao. Wamai kupigia kura, sisi tulikupigia kura. Deal na sisi. Ita sisi ndio mahasela hapa chini. Kuja sema we, shida yenu chini ni nini? Sisi tunajua shida ya hapo. Ukichukua mtu ako na tumbo, ameishi ile nyumba hajaijua hata chai hajai kosa kukunywa, ndio umeita huko State House. Ni kuendelea kuongeza pesa kwenye pesa. Na sisi tunaendelea kuumia hapa. Mmesema mtoto chini ya miaka 5 anatibiwa bure hospitalini. Mimi nimetoka hospitalini juzi, bili ndio hii. Naomba watu wa media ndio hii. Nataka muzumu hii kitu asome mzuri. Na hii si yangu. Ni government hospital. Eh? Hii pesa ngapi daiwa mtoto wa miaka 10? Miezi 10 na miaka 10. Miezi 10 hii ni bill nadaiwa. Na mnasema serikali inatusaidia. Unasaidia wanyonge wapi hapo? Kama wewe huna hiyo pesa. Kwanza mimi ni hustler, sasa sina ajira. Natafuta bado. Ya mjengo sasa pia bado imekuwa ni kujuana. Hiyo Menengai ukifunga watoto wataenda wapi? Mjengo itakuwa pia bado kidogo. Kama wenye wako hapa nje, hiyo mjengo watoshi. Na wale pia wakitoka, ndio mtu hatatoka hapa aende mashamba, hata hiyo fare hana. Sasa hii maisha ni hand to mouth, hata hiyo mshahara Menengai ni kidogo. Sema unafagilia mtu aende, ataenda wapi? Sasa si wizi itaendelea hapa kuwa mingi. Tafadhali mtu angalie. Ma MCA sisi tuliwachagua miaka 5 ni siku ngapi? Ukikao almost imeisha. Mtakuja tena hapa tu. Tafadhalini wananchi, nasema huyu MCA hakukufanyia kazi akikuja hapa, hata na huyu MP pigeni mawe. Hakuna haja ya watu. Kama mtu ako na macho na oni, heri chukueni kipofu. Ndio mtajua hata asipofanya huyo ni kipofu au.
Badala mnang'ana na mtu. Kuna MCA wetu hapa. Mimi tangu jamaa amerudi tamu ya pili, nimemwona mara ngapi? Tukikutana kwenye alienda kukula huko. Na akisema hana kitu. Hana kitu na wao wamekaa MCA wakiweka kuku kama 10 wanaku. Mtu yako mwenye alikuchagua hata chips ya shilingi 10, chips sasa ni 20 bob. Huwezi nunulia yeye, unasema wewe una. Pale naona miswada zenu mnapitisha sitting allowances, sitting allowances. Sasa hii kwanza MCA hapa Kaptembwa hata sijui ako wapi. Mpaka tunaenda kukimbia kuomba mtu mwenye si MCA yetu. Mimi naenda juzi naenda kuongea na Wadhiai. Wadhiai ni washababu. Wadhiai ananisikiza kushinda MCA wangu hapa. Unaona? Kumaanisha huyu jamaa hatajulikani, kazi yake hajui. MP wetu umetuwekea watu kwa ofisi. Ukienda huko wacha nitaongea na boss. Sijui wewe boss unachukua muda gani kuongea na mtu, ama maripoti zetu pia hazikufikiangi. Juu sisi wote tutakupigia simu, shike simu zetu. Hao watu wameweka hapo, kama unaona kufanyia kazi mzuri, unaona zawadi watu huko ground wanalia wanalia. Si toa hao kwa ofisi, weka mtu mwingine anasikiza watu. The same thing I told Mr. President. Nataka kurudia tena leo. Mr. President, ukiona wewe uliweka mtu pale, kazi yake ni matusi, ng'oa yeye. Nyazi moja ikitolewa kwa nyumba hizi fanya nyumba itonye. Si kuna mwingine anaweza ingia hapo. Hata mimi ukichukua anaweza ingia ministry. Si kazi ya CS ni nini kukusaidia mimi? Kama yeye anasema kuniambia mimi my friend. Hapa mimi nataka ifanyike hivi, itafanywa namna gani? Hii kazi ni wisdom, si masomo na kutumia kifua juu uko na pesa. Chukua yule mtu pia ana pesa. Ndio kusema bottom up. Na wafikiria bottom up ni kunitoa pia hapa niwache kuhangaika hapa nisonge pia mahali. Mimi pia kesho nikuje nitoe mwingine hapa asonge mahali. Hiyo ndio bottom up. Lakini ila kutoa mtu yule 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 ako nayo mpaka ameshindwa kutema mate mbele ni kutema mate kando. Bado wewe unasaidia kwa pesa. Hey, Mr. President, mama wetu governor. Tuling'ang'ana hata kuangusha mtu anaitwa Lee ilikuwa ngumu mama. Ilikuwa ngumu kabisa kung'oa huyo mtu. Lakini tuling'ang'ana kwa njia zote, huyu jamaa alienda nyumbani. Mama, umejificha wapi? Kuja vile ulikuwa unakuja. Pokea simu vile ulikuwa unapokea ile wakati ukifanya campaign. Shika hiyo simu. Wacha mtu mwenyewe akwambie shida yake. Juu akikuja kwa mwingine hatafikisha juu anaona labda atasaidika kumshinda yeye huyo. Pokea simu zetu vile ulikuwa unapokea simu ile wakati wa campaign. Yukuwa yule yule mama wa taifa, yule yule mama wa governor wa kaunti wa Nakuru. Ruto vile ulisema wewe utasaidia yule mama wa sukuma. Hao watu wanahangaika sana hapa. Sukuma yenyewe sasa hatuna sukuma ya 10 bob. Na sukuma juzi hata 5 bob ulikuwa unakatiwa. Hata tangu tu hii maisha imefika hapo. Ulisema unahamulize. Hakuna hamuli sasa pale. Imekuwa worse. Rent sasa hii rent hatuna pesa ya kulipa rent. Sababu ajira hakuna. Mr. President. Hao watu wamelia sana ajira. Na tunarudia ajira. Maisha haiwezi shuka kama mtu hana ajira. Watu wakiwa na pesa, hata mtu anasema maisha imepanda. Juu uko na pesa ya kufanya hiyo vitu. Hata pesa yenyewe huna. Ukienda kwa duka hakuna hiyo sukari unataka, huna hiyo pesa. Kwa nini? Kazi yenyewe unatoa pesa. So ya kutoa hiyo pesa haku. Hata watu wa wafanya biashara hawa ni kufunga wanafunga, watu wa matunda, matunda zinaoza. Juu hakuna wanunuzi. Una expect hawa watu waende wapi? Mr. President, mambo kusema sio watu walipie kodi, manyumba wajengewe. Fanya hivi, ongea na industries. Mabati washukishe, simiti washukishe, materials za kujenga washukishe. Watu wenyewe wang'ang'ane kujenga manyumba zao. Mambo kusema tutakisiwe, tutakisiwe huku si wote unataka kutujengea manyumba. Na alikuambia mimi nitaishi Nakuru miaka yote, sitarudi kwetu. Hiyo nyumba tutaki. Wewe patia watu kazi, mtu punguzia watu bei ya simiti, bei ya mabati, mtu mwenyewe anunue vitu yake ajijengee kwake huko. Ama hapo nimeongea mbaya wananchi? Hiyo bei ya vitu, mafuta inapanda. Mafuta inapanda. Mr. President, sasa umeleta sasa tena kuna pikipiki ati electricity. Hiyo pikipiki na hao wengine wamechukua hizo za mafuta na loan. Hiyo ingine inakuja. Hao watatoa wapi hii ya kulipa kwanza hii? Kuja. Hatujamaliza hii shida, ingine inaingia. Tafadhali angalia njia ya kusaidia hawa wananchi badala ya kutuongezea mizigo. Wewe ni mtu yangu, bado nakupenda, lakini watu kama wakina nani, hii mtu anaitwa nani anaongea kama mwenye kila siku anashinda kunywa pombe. Yeye ati waziri wa kilimo. Anaitwa nani? Kuria. Toa Kuria hapo. Toa kabisa huyo Kuria hapo, kwa sababu Kuria anakuja kuharibu. Hata yeye mwenyewe alijua wakati alisense hiyo defeat kwa akakimbia Bomas kwenda kuangalia kura. Alikuwa anajua yeye hawezi toboa. Yeye si nini, yeye sio leader. Kwa nini watu wako waliangusha yeye? Sasa anakuja kuharibu nchi mzima. Anaambia watu wachimbe visima, visima wao watachimba, kuna kisima kingine mafuta mahali. Kama ya Turkana hiyo ndio umeshinda kuosha.
Wewe uko na kisima kingine mahali, Kuria mwenyewe uko na kisima ya mafuta kwake, si achimbe kwanza yeye kwake, ndio tujue mafuta inapatikana kila mahali. Kuria, kuwa na lugha mzuri. President hata ongeangi mbaya, wewe unataka kuongea mbaya sana. Na wewe si deputy. Hiyo kazi kwa tumeachia deputy, lakini wewe umekuja unataka kuwa deputy. Tafadhali hata siku zako Mr. President, kama utoa kwa ministry, minister yote afanye kazi anazembea toa eh. Na mtu kama alianguka pande ile Mr. President usimpatie kazi. Wananchi ndio walikataa yeye. Kazi unampea gani ingine atakuwa mzuri kama mwananchi aliona huyu jamaa fit. Wewe bado unawapatia kazi, kazi gani unawapea huko? Hao watu wakae kando kabisa. Ah, mambo na bursaries. Nyinyi watu, mimi nasikia bursaries deadline itakuwa tarehe 6. Tafadhalini muende hapa maeneo zenu za MP asikudanganye, pesa ziko. Hiyo mambo ya kusema sijui mwingine anasimama wapi, anasimama wapi, hiyo sio business yako. Waenda pale omba chenye unataka, unyimwe ndio lipuke sasa. Wewe omba bursary, akikunyima ndio useme hii pesa, hata yeye atauliza swali, hii pesa niliwapatia ilienda wapi? Sivyo? Nafikiri watu yangu mimi nimemalizia hapo. Mahali pesa sijaguzia.
Asante.